Kiogo. Mimi ndo mwandishi wa kitabu hiki cha Fadhila Mfadhiliwa, na mimi ni afisa wa polisi kama mnavyoona, lakini kimsingi kitabu hiki nilisukumwa nikiandike ili kuhakikisha kwamba jamii imejisahau kukumbuka fadhila, kukumbuka wema. Kila mtu alipofikia yuko mtu alishughulika akafanya hivyo ulivyo, lakini lazima ujue, ukumbuke ulikotoka, kwamba umetoka wapi. Kuna watu wamewezesha ukawa wapo ulipo, kwa lazima ukumbuke shukrani, na ninaamini katika kukumbuka shukurani huko kutawafanya muweze kushikamana, muweze kutengeneza upendo, mtengeneze kwa pamoja. Lakini kitabu hiki kimetuelimisha kuhusu namna ya malezi sahihi ya watoto. Sasa hivi jamii zetu imeonekana kuna changamoto kubwa sana ya malezi. Tusifikiri mtoto anajengwa na masuala ya kusoma tu, hapana. Ni pamoja na malezi ya nyumbani ndio anaweza kumjenga mtoto na kumtegemeza mtoto akawa. Lakini bado tumezungumzia kwamba umasikini hauwezi kumfanya mtu awe mhalifu au awe mwizi. Wapo watoto ambao wamelelewa vizuri hata katika hali ya ugumu. Wakati mwingine mtu anakwenda shule, anarudi, anapika mlenda, anakula na ugali, lakini hawezi kuingia kwenye temptation ya kufanya makosa na kufanya vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo tunahimiza wazazi kuwa makini na malezi ya watoto wao ili kuhakikisha watoto wao wanakuwa wamelelewa vyema na wanaweza kulitumikia taifa kwa uhakika na kwa uaminifu. Lakini lingine, kila mtu katika nafasi yake lazima akumbuke serikali imefanya kitu kwake, kwa hiyo lazima atoe mrejesho kwa kutoa huduma bora na sahihi kwenye jamii. Wapo watu wengine tukishapata nafasi fulani tunashindwa kutekeleza ule wajibu. Lakini kupitia kitabu hiki tunajifunza uzalendo. Lazima tuwe uzalendo, kutumikia jamii, kutumikia nchi, kuwatumikia wenzetu. Kwa sababu hiyo ndo kazi tuliyoitiwa, hiyo ndo nafasi ambayo tumepewa ili tuweze kuitumikia taifa letu. Lakini pia tumeambiwa sana na tumefundishwa kupitia kitabu kile ni kwamba tusiwe na ufadhili wa masharti, na lazima tuwe makini na mafadhili na wafadhili. Kuna wapo wafadhili ambao wanatoa ufadhili with the condition. Wakati mwingine hata nchi zinaweza zikawa nchi rafiki, zikawa fadhili, lakini zikawa zina agenda asili ya kuhujumu nchi nyingine. Vitu vyote vinatakiwa kuwa makini, kitabu kimeweza kuelezea. Vinginevyo tuwategemeze vijana wetu katika majukumu ya kufanya kazi, lakini tusisitize umuhimu wa kupata elimu. Elimu hii iweze kuwasaidia vijana wetu, lakini pia tuzingatie maadili na tamaduni za Kitanzania. Kitabu hiki kwa ujumla wake kimezungumzia hali halisi ya maisha ya kijana wa Kitanzania na namna ya kumkuza kielimu, lakini huku akikua katika hali ya kujitegemea. Kumekuwa na changamoto ya vijana wengi, wanafunzi wengi kushindwa kujitegemea mara baada ya kumaliza masomo yake. Lakini kitabu kimetoa namna nzuri na sahihi namna ya kupeleka ujumbe ili tuweze kuwa na vijana na watoto ambao wameelimika, wanaweza kusimama wenyewe kwa miguu yao na elimu ikawasaidia na ikawakomboa. Lakini tuwe na muda pia na watoto wetu katika kushare, kwa sababu elimu peke yake haiwezi kumsaidia kijana akasimama. Ni lazima pia malezi ya nyumbani na maadili na kumjengea uzalendo na elimu ndio inaweza ikafanya sasa kijana aweze kutoka na kuwa na mafanikio katika maisha yake.